Ifikapo mwaka 2033. Kimeundwa kikosi kazi cha taifa kuchakata na kutoa suluhu ya nishati safi ya kupikia ambacho kinasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Hii ni kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kazi zinazoendelea ni pamoja na kuandaa rasimu ya dira ya taifa ya miaka 10 ya kuhamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na rasimu ya mpango mkakati. Mheshimiwa Spika, upande wa gesi, serikali inaendelea kufanya tafiti katika vitalu vya mafuta ya gesi katika vitalu vya kimkakati ikiwa ni pamoja na kuimarisha mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia na mkakati wa matumizi ya nishati jadidi na tungamotaka. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa 2023/24 serikali itaendelea kukamilisha utekelezaji wa miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa nishati ya umeme, mafuta na gesi. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu na kusambaza umeme katika vitongoji 36,336 vya Tanzania bara. Sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, sekta ya ardhi imeendelea kuwa kiungo wezeshi kwa shughuli za sekta nyingine za uzalishaji ikiwemo viwanda, kilimo, mifugo, maliasili, utalii, madini na miundombinu. Katika mwaka 2022/23 serikali imeandaa mipango ya matumizi ya ardhi vijiji 110 katika halmashauri za wilaya 16 na mipango ya matumizi ya ardhi ya wilaya tatu za Kigoma, Msimbo, Ngorongoro. Idadi hii inafanya kuwa na jumla ya vijiji 2673 vyenye mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kuwezesha na kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi vijijini, wilaya na kanda, utatuzi wa migogoro ya ardhi, kuboresha mfumo wa taarifa matumizi ya ardhi nchini, kurasimisha na kumilikisha ardhi kwa wananchi. Sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Spika, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni msingi wa uchumi wa taifa na inatoa huduma muhimu kwa wananchi wetu. Usimamizi thabiti wa miundombinu hiyo unaipa fursa serikali kuongeza thamani ya huduma na rasilimali fedha zinazoonekana moja kwa moja kwa manufaa ya jamii. Barabara na madaraja. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali imejenga jumla ya kilomita 317.65 za barabara kwa kiwango cha lami ambazo zinahusisha barabara kuu, barabara za mikoa na wilaya. Ujenzi huu unasaidia kurahisisha utoaji wa huduma za usafiri na usafirishaji katika maeneo tofauti nchini na umezingatia uendelevu kwa watumiaji wa sasa na wa baadaye. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kupunguza msongamano wa magari katika majiji na miji ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa utekelezaji wa majukumu ya wananchi na ukuaji wa uchumi wa taifa. Katika hatua za kuhakikisha kuwa huduma za uchukuzi zinaboreshwa, serikali inaendelea na awamu ya pili, tatu, nne na tano ya ujenzi wa barabara na miundombinu ya mabasi yaendayo haraka mkoani Dar es Salaam, ujenzi wa barabara za mchepuko bypass katika mkoa wa Dodoma na wilaya za Maswa. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili ya BRT, ujenzi wa BRT unahusisha barabara ya Kilwa kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam kuelekea Mbagala na barabara ya Kawawa kutoka makutano ya Magomeni kupitia Chang'ombe hadi makutano ya barabara ya Kilwa umefikia asilimia 82. 85 mtawalia mwaka 2025. Hadi kufikia Februari 2023, hali ya upatikanaji wa huduma za maji mijini imeongezeka kutoka asilimia 6 mwaka 2002 hadi kufikia asilimia 88 na vijiji imeongezeka kutoka asilimia 72.3 mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 77. Mheshimiwa Spika, ongezeko la hali ya upatikanaji wa huduma za maji mijini na vijijini limetokana na kukamilika kwa miradi 36 ya maji mijini na miradi 382 ya maji vijijini inayonufaisha wananchi milioni 2. Aidha, miradi mingine 139 mijini na 647 vijijini ipo hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya maji vijijini na mijini ikiwemo miradi ya miji 28, ujenzi wa bwawa la Kidunda, Kuanza ujenzi wa bwawa la Farkwa hapa Kigoma, kujenga bwawa la ukubwa wa kati kuanza, lakini pia kuanza ujenzi wa miradi ya uondoshaji wa maji taka na kuimarisha usimamizi na uhifadhi wa rasilimali za maji ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Afya. Mheshimiwa Spika, ni azma ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata huduma bora za afya. Na kwa msingi huo, serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika za mikakati mbalimbali ya kuimarisha utoaji wa huduma hizo. Mikakati hiyo ni pamoja na ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, serikali katika kutekeleza azma yake kuongeza huduma za afya karibu na wananchi imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda kule Mbeya na hospitali ya rufaa ya mikoa ya Mara, Songwe, Shinyanga, Geita na Katavi. Aidha, imekamilisha ujenzi wa hospitali 9 za halmashauri, ukarabati wa hospitali kongwe 19 za halmashauri za ujenzi wa maboma ya zahanati 300. Tayari vituo hivyo vimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya za dharura, serikali imejenga majengo ya huduma za katika hospitali za kanda na kufikisha hospitali 36 zenye huduma hiyo kutoka hospitali 7 mwaka 2022. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na jitihada za makusudi za rais wetu mpendwa. Kwa mara ya kwanza tangu uhuru nchi yetu imeweka historia ya kuwa na mfumo wa huduma za dharura kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa. Awali huduma hizo zilikuwa zinapatikana katika ngazi ya kanda na taifa pekee. Uwepo wa huduma za dharura katika hospitali zetu utapunguza sana vifo kwa asilimia 40. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inatambua kuwa ujenzi wa miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya hauwezi kuwa na tija pasipokuwa na watumishi wenye weledi, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Kutokana na ukweli huo, hadi kufikia Februari 2023, serikali imesambaza vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 44.3 pamoja na kuajiri watumishi wa kutoa huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya. Aidha, kupitia programu ya mfuko wa pamoja wa afya, jumla shilingi bilioni 8.35 zimetolewa kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali yetu itaendelea kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya, kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, pia kuimarisha utoaji wa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi, kuimarisha huduma za afya ya uzazi na kukidhi magonjwa ya mlipuko, lakini vile vile itaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu wa sekta afya katika ngazi za ubingwa na ubingwa bobezi. Huduma kwa makundi maalum, watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma kwa watu wenye ulemavu ambapo mwaka 2022/23 ilitenga jumla shilingi bilioni 3.46 kwa ajili ya kukamilisha ukarabati wa vyuo vya watu wenye ulemavu vya Mtapika kule Masasi mkoani Mtwara, Luanzari Tabora, Sabasaba Singida, Yombo jijini Dar es Salaam. Ukarabati huu umewezesha chuo cha Luanzari kuanza kutoa mafunzo kwa kudahili wanafunzi 400 baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza ufanisi wa upatikanaji, utunzaji, uchakataji na utumiaji wa taarifa za watu wenye ulemavu, serikali imetengeneza mfumo wa kielektroniki wa watu wenye ulemavu. Mfumo utawezesha kumsajili na kumtambua mtu mmoja mmoja mwenye ulemavu mahali alipo, shughuli anayofanya na mahitaji yake. Lakini vile vile utawezesha kuunganishwa na huduma mbalimbali zikiwemo kupata cheti cha kuzaliwa, matibabu, kuandikishwa shule ya awali na msingi, mikopo ya 2% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri na vifaa saidizi. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kutoa mwongozo wa utekelezaji, ujumuishwaji na uimarishaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu kwa mwaka 2022. Mwongozo huo utasaidia kuhakikisha kwamba masuala ya usawa, haki na fursa kwa huduma za watu wenye ulemavu yanaimarishwa katika nyanja zote za maendeleo. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 imepanga kuwawezesha watu wenye ulemavu kujiajiri na kuajiriwa kwa kuongeza fursa za mafunzo ya ufundi stadi na marekebisho kutoka watu 400,460 hadi 1,200. Huduma kwa wazee. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuwatambua na kutoa huduma za msingi za chakula, malazi, mavazi na matibabu kwa wazee wasiojiweza. Hadi sasa tunao 268 wanaoishi katika makazi 14 ya wazee kule Kibirizi, Njoro, Kolandoto, Bukumbi, Ipuli, Funga Funga, Mwanzange, Misufini, Nunge, Nyabange, Kilima, Suka Mahela, Magugu pamoja na Nandanga. Nitatoa wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi kwa ujumla kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia wazee, na hii ni namna bora ya kutambua umuhimu wa michango walioitoa katika ujenzi wa taifa hili. Ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, hali ya ulinzi na usalama nchini kwa mipaka yetu imeendelea kuwa shwari bila uwepo wa matukio hatarishi. Katika kuhakikisha hali ya usalama nchini inaendelea kuimarishwa, vyombo vyetu ulinzi na usalama vimeendelea kulinda mipaka yote nchini, lakini pia kudumisha amani, usalama na wa raia, mali zao na kufundisha wananchi ulinzi wa umma. Jeshi letu linaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi na amani. Katika mwaka wa fedha 2022/23 vikosi vyetu vilipeleka waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda kwenye nchi zenye migogoro za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Msumbiji. Ushiriki huo ni muhimu kwa kuwa unalitambulisha taifa letu kimataifa. Lakini tunaweka pia askari wetu imara wakati wote na kujifunza teknolojia mpya na kushirikisha vijana katika kuleta amani. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutambua na kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa ili kuwezesha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kiusalama. Hivi karibuni serikali imefanya marekebisho ya kanuni za usajili na utambuzi wa watu za mwaka 2023 inawezesha Watanzania kuendelea kutumia vitambulisho vya taifa bila kuwa na ukomo wa matumizi. Hatua hii inapunguza usumbufu na gharama kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa wito kwa watoa huduma wote wakiwemo ofisi za balozi mbalimbali hapa nchini kuendelea kutambua na kutoa huduma stahiki kwa wananchi wenye vitambulisho vya taifa bila kujali tarehe za ukomo zilizo vitambulisho hivyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea kuviimarisha na kuviongezea uwezo vyombo vya ulinzi na usalama nchini kwa kuvipatia vifaa na zana bora za kisasa. Vile vile jeshi litaendelea kuwajengea vijana wa Kitanzania ukakamavu, uzalendo na uwezo wa kujitegemea. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia masuala ya kazi na wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kazi na wafanyakazi kwa kusimamia viwango vya kazi pamoja na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Katika mwaka wa fedha 2022/23 jumla ya kaguzi 327 za viwango vya kazi zilifanyika sawa na asilimia 69.31 ya kaguzi 4800 zilizopangwa kufanyika. Lakini vile vile kaguzi 96,693 zinazohusu afya na usalama mahali pa kazi zilishafanyika, ambapo kumekuwa na ongezeko la upimaji wa afya kutoka wafanyakazi 125,616 kwa mwaka 2021/22 hadi wafanyakazi 169,730 22/23. Na kufuatia kaguzi hizo, waajiri 173 waliokiuka sheria za kazi walichukuliwa hatua. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali imeimarisha mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi. Uimarishaji wa mfumo huo pamoja na mambo mengine umechangia sana kwa kiasi kikubwa kuongeza ufanisi katika utoaji wa vibali vya kazi hapa nchini. Mathalani, kufikia Februari 2023, jumla ya vibali vya kazi 8576 Vilitolewa sawa na asilimia 92.14 ya maombi ya vibali 9307 yaliyopokelewa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024 serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa sheria za kazi, uratibu wa ajira za watu na masuala yote yanayohusu usalama wa afya mahali pa kazi. Aidha, serikali itaendelea kutoa elimu na ushauri kwa wafanyabiashara, kwa wafanyakazi, waajiri na vyama vyao, watu imara na yenye tija kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia hifadhi ya jamii. Sekta ya hifadhi ya jamii imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye uchumi pamoja na ustawi wa wananchi. Aidha, hadi Februari 2023 deni la trilioni 2.17 limelipwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii wa watumishi wa umma PSSSF. Fedha hizo ni stahili ya mafao kwa wanachama walioathirika kutoka uliokuwa mfuko wa PSPF mwaka 1999. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022-2023 mfuko wa PSSSF umelipa mafao kwa wastaafu, wategemezi na wanufaika wengine wapatao 41,939 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.4 na pensheni ya kila mwezi ya shilingi bilioni 507.28 sawa na wastani wa shilingi bilioni 63.41 kila mwezi kwa wastani wa wastaafu 158,351 wanalipwa. Aidha, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF umelipa mafao ya shilingi bilioni 438.32 kwa wastaafu, wategemezi na wanufaika wengine wapatao 66.628. Kati kiasi hicho shilingi bilioni 72.3 zililipwa kama pensheni ya kila mwezi kwa wastaafu 27,570, ikiwa ni wastani wa shilingi bilioni 9.04 kwa kila mwezi. Kutokana na mapenzi makubwa alionayo na kiongozi wetu kwa wananchi wake, alieleza kurejesha michango ya watumishi walioondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Utekelezaji wa mazoezi hayo uanza, ambapo hadi sasa jumla ya watumishi 11,896 wamerejeshewa michango yao yenye thamani ya shilingi bilioni 35.02 kupitia PSSF na NSSF. Mifuko hiyo inaendelea kuwalipa watumishi hao kadiri inavyopokea taarifa kutoka waajiri. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kujenga mazingira wezeshi kwa waajiri, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji na kupunguza gharama za uendeshaji ili kukuza uchumi wa nchi na kulinda rasilimali watu. Hatua hizo ni pamoja na mfuko wa fidia wafanyakazi, kupunguza kiwango cha uchangiaji kwa waajiri wa sekta binafsi kutoka asilimia 0.6 hadi 0.5. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali itaendelea kuimarisha kwa kuhakikisha wananchi wengi wanajumuishwa katika mpango wa hifadhi ya jamii wa uchangiaji. Natoa wito kwa sekta isiyo rasmi ikiwemo mama na baba lishe, machinga, boda boda, wakulima, wavuvi, wafugaji na wengineo kujiunga na mfuko hiyo ya NSSF. Ukuzaji wa fursa za ajira na ujuzi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na kuratibu masuala ya uzalishaji wa fursa za ajira kupitia utekelezaji wa miradi ya kielelezo, kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Katika mwaka 2022-2023 jumla ya fursa za ajira 547,001 zilizalishwa. Kati ya hizo ajira 321,327 zilizalishwa kupitia serikali utekelezaji wa miradi ya maendeleo na 225,668 kupitia sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha wahitimu wa mafunzo ya ujuzi wanaunganishwa na fursa za kujiajiri. Utaratibu huo utamwezesha mhitimu wa mafunzo ya ujuzi kupata sehemu ya uzalishaji yenye viwango vinavyohitajika nchini usimamizi wa wataalamu wenye uzoefu katika fani husika kwa kipindi maalum cha miezi 6 hadi 12 kutegemeana na aina ya fani. Katika mwaka wa fedha 2023/24, serikali itaendelea kuwezesha na kuratibu masuala ya ukuzaji wa fursa za ajira na kazi za staha kwa kuboresha na kutekeleza sera, mikakati na mipango mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kimataifa ili kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inapata fursa ya kujiajiri na kuajiriwa ili kuchangia katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Spika, imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali zinazolenga kuwawezesha wajasiriamali kukuza mitaji yao na kufikia masoko makubwa kupitia vituo vya uwezeshaji wananchi uchumi. Katika mwaka wa fedha 2022/23, jumla shilingi bilioni 326.6 zilitolewa kwa wajasiriamali 903,763. Kati yao wanawake ni 478,994 sawa na asilimia 53, na wanaume 424,769 sawa na asilimia 47. Upatikanaji wa fedha hizo umewawezesha wajasiriamali kuanzisha na kukuza biashara zao. Aidha, kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake Women Development Fund, mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 663.4 itolewa kwa wanawake 96 ili kuwawezesha kiuchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24, aidha serikali imetoa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana 2498 walio katika mikoa ya Kagera, Dodoma, Katavi, Shinyanga na Lindi. Lakini vile vile kazi ya kuboresha mwongozo wa utoaji imekamilika na mfuko utatoa mikopo kwa vijana walio katika vikundi, mtu mmoja mmoja na makundi. Mheshimiwa Spika, na kwa upande mwingine serikali imeendelea kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili kupitia mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Mpango huo unalenga kuongeza ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo kwa kuwapatia mafunzo, mashamba, mahitaji ya kuwaunganisha na fursa za masoko. Awamu ya kwanza ya utekelezaji ya mpango huo imeanza mkoani Dodoma katika shamba lililoko pale Chinangali 2 lenye ukubwa wa ekari 400. Aidha, zaidi ya hekta 47,000 zimeshapatikana katika mikoa mbalimbali nchini na upimaji wa udongo unaendelea. Mheshimiwa Spika, kupitia programu ya taifa ya kukuza ujuzi, serikali imetoa fursa za mafunzo kwa ujuzi na kujiajiri au kuwaajiri kwa vijana 14,542 katika fani mbalimbali kupitia mafunzo ya uanangezi, uzoefu wa kazi, ufugaji wa samaki na viumbe maji na kilimo sasa kwa njia ya vizimba. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha ujao wa 2023/24 serikali itaendelea kuimarisha uwezo wa mfuko wa maendeleo ya vijana katika kutoa mikopo na mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wengi ili kuwawezesha kujiajiri na kuchangia uchumi wa taifa letu. Vile vile itaanzisha kampeni ya kuwashawishi vijana kushiriki katika kilimo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie masuala mtambuka. Sensa ya watu wa makazi 2022. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ilitekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Kuisha sensa ya watu na makazi, anwani za makazi na majengo iliyofanyika kwa mafanikio makubwa na wananchi kuonyesha ushirikiano. Matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi yalizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 Oktoba mwaka 2022. Na matokeo hayo ya awali yamechangia kwa kiasi kikubwa katika maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24. Aidha, serikali imeshakamilisha ripoti 8 ambazo zimejikita kwenye mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi. Ripoti hizi zitasaidia kuongeza wigo wa matumizi ya takwimu. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa wito kwa viongozi wenzangu na wananchi kuwa tuendelee kuhamasisha matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi, majengo na anwani za makazi katika biashara, shughuli za kijamii na mipango ya maendeleo ya nchi. Aidha, nitumie fursa hii kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushirikiano mkubwa kabisa ambao waheshimiwa wabunge waliuonyesha Wakati wa utekelezaji wa zoezi la sensa. Na washukuru wenye viti wa kamati ya sensa katika ngazi mbalimbali za uongozi wao mahiri, makamisa wa sensa na wadau mbalimbali kutoka sekta za umma na binafsi na wananchi wote katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kufanikisha sensa za watu na makazi, majengo na anwani za makazi. Eneo la pili ni mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 serikali imeendelea kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi, ambapo nguvu kubwa ilielekezwa kwenye uzuiaji wa vitendo hivyo. Hadi kufikia Februari 23, kesi za rushwa zipatazo 696 zikiwemo kesi mpya 203 ziliendeshwa mahakamani. Kati ya kesi hizo, kesi 148 ziliamriwa mahakamani na watuhumiwa 142 walikutwa na hatia. Mheshimiwa Spika, vile vile ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 810 yenye thamani ya shilingi trilioni 6.89 umefanyika. Kutokana na ufuatiliaji huo, miradi 119 yenye thamani ya shilingi bilioni 46.04 ilionekana kuwa na kasoro mbalimbali katika utekelezaji na inaendelea kufanyiwa uchunguzi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka fedha ujao wa mwaka 2023/24 serikali itaendeleza mapambano haya ya rushwa na ufisadi kwa kuweka kipaumbele katika kuzuia vitendo vya rushwa. Serikali pia itatoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya vitendo vya rushwa kupitia programu ambazo tunazo chini ya mfumo unaoitwa TAKUKURU Rafiki. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mapambano dhidi ya ukimwi. Sote tunafahamu ukimwi tumeendelea kuwa miongoni mwa majanga makubwa duniani kwa miongo mingi, miongo kadhaa. Serikali kwa kutambua ukweli huo imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Na jitihada hizo pamoja na kuandaa mikakati ya kutekeleza afua mbalimbali za kupunguza maambukizi, unyanyapaa pamoja na vifo vitokanavyo na janga hilo umeendelea kuimarishwa. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ya mwaka 2022 yaliyofanyika mkoani Lindi, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mkakati wa tano wa taifa wa kudhibiti ukimwi wa mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026, na mkakati huo umelenga kuhakikisha kuwa malengo ya 03 yatafikiwa ifikapo mwaka 2030. Malengo hayo ni kudhibiti maambukizi mapya VVU, kukomesha unyanyapaa na kutokomeza vifo vitokanavyo na ukimwi. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada zilizofanyika ikiwemo matumizi ya dawa za ARV, afua za kinga zinazotekelezwa na wadau mbalimbali nchini na afua za mabadiliko ya tabia, tohara ya kitabibu kwa wanaume na kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, maambukizi mapya ya VVU kwa watu wazima miaka 15 na zaidi yameshuka kutoka 110,000 mwaka 2010 hadi 54,000 mwaka 2022. Wakati huo huo, vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa asilimia 55 kutoka vifo 65,000 mwaka 2010 hadi 29,000 mwaka 2022. Lakini vile vile maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yameshuka kutoka asilimia 18 mwaka 2010 hadi asilimia 7 mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa waviu wanaojua hali zao za maambukizi yameongezeka asilimia 95 mpaka mwaka 2016 hadi asilimia 98 kwa mwaka 2022. Na kufikia Disemba 22 mwaka 2022, waviu zaidi ya milioni 1.5 walikuwa kwenye huduma za tiba na matunzo. Aidha, waviu wanaofahamu hali zao na wa maambukizi na wapo kwenye matibabu ni asilimia 99, na waviu waliopo kwenye matibabu na wamefubaza VVU ni asilimia 98. Mafanikio haya ni makubwa ikilinganishwa na malengo yetu ya kimataifa, lakini pia na ya kitaifa ya kufikia 95 95 95. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, bado tuna mambo mengi yanayohitaji kufanyiwa kazi.
ili kufikia azma yetu ya kumaliza kabisa janga la ukimwi. Kwa kutambua hilo, serikali itaendelea kutenga rasilimali za kutosha kwa ajili ya mfuko wa udhamini, kudhibiti ukimwi na kutoa elimu kwa umma kuhusu athari za ukimwi pamoja na afua nyingine mahususi za kudhibiti janga hilo. Kwa upande mwingine, serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza afua za mapambano dhidi ya ukimwi. Nitumie fursa sana kushukuru sana asasi za kiraia na wadau wa maendeleo kwa mchango yao katika kuungana na serikali yetu kwenye mapambano ya kutokomeza ukimwi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Serikali yetu kwa kutambua madhara ya dawa za kulevya kwa nguvu kazi hapa nchini imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya dawa hizo. Katika mwaka 2022/23 endesha operesheni za kuwakamata wanaojihusisha na biashara hiyo pamoja na kuzuia mianya ya kusafirisha na kusambaza dawa hizo. Katika operesheni hizo watuhumiwa 7113 pamoja na kilogramu 20,450.3 za dawa za kulevya zilikamatwa. Dawa hizo ni heroin kilo 53.01, cocaine gramu 843.55, bangi kilo 12,869.39, mirungi kilogramu 7,525.53 na aina nyingine ya dawa za kulevya methamphetamine na mescaline gramu 1024.7. Aidha, iliteketeza ekari 69 za mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali nchini na kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, serikali imeimarisha huduma za matibabu kwa watumiaji wa dawa za kulevya kwa kuongeza idadi ya kliniki zinazotoa huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya kutoka 9 mwaka 2020-2021 hadi kliniki 15 zinazohudumia waathirika zaidi ya 14,500 kwa mwaka 2022-2023. Licha ya hayo, serikali kupitia programu ya kukuza ujuzi imewezesha waraibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu wapatao 245,000 kupata mafunzo ya ujuzi kupitia vyuo vya VETA, Don Bosco na SIDO. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia na kuratibu uendeshwaji wa nyumba za upaji nafuu 44 nchini, Safe House, kuzijengea uwezo asasi za kiraia 65 ambazo zinatoa elimu kuhusu madhara dawa za kulevya kwa jamii, kuandaa mwongozo wa utoaji elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya nchini ambao umezinduliwa tarehe 2 Julai 2022 kwa lengo la kuwapatia elimu na mbinu sahihi kulingana na mahitaji ya makundi mbalimbali ya kijamii. Nitoe wito kwa wadau wote mkiwemo waheshimiwa wabunge wenzangu, asasi za kiraia, viongozi wa dini, vyombo vya habari na jamii nzima kushirikiana na serikali katika kutoa elimu kuhusu madhara ya dawa hizi za kulevya ili kuokoa jamii yetu, kizazi cha sasa, kizazi kijacho. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie uratibu wa maafa. Serikali imeendelea kuhakikisha nchi inakuwa stamilivu dhidi ya majanga kwa kuweka uratibu mzuri kabisa wa kushughulikia masuala ya maafa hapa nchini. Ili kuweka utaratibu huo, serikali imetunga sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022. Lakini pia kuna mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa wa mwaka 2022 mpaka 27. Vile vile tuna mpango wa taifa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa mwaka 2022, ukiwemo pia na mkakati wa taifa wa afya moja wa mwaka 2022 mpaka 2027, na tuna kupambana na vitendo vya uhalifu katika bahari na maziwa makuu wa mwaka 2022. Na kama mtakumbuka, nyaraka hizo zilizindua tarehe 9 Februari 2023 kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, nyaraka hizo zimeweka utaratibu wa kuhakikisha kuwa wizara, idara, taasisi za umma na zile ambazo sio za umma pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa zinashiriki kikamilifu katika kutekeleza shughuli za kuzuia na kupunguza madhara ya majanga.
Aidha, zimewekwa pia utaratibu wa kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali iliyotoweka pindi maafa yanapotokea, na nitoe wito kwa taasisi husika kuandaa mipango kazi na taratibu za usimamizi wa maafa pamoja na ushughulikiaji wa dharura hizo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya wajumbe 555 wa kamati za usimamizi na maafa na waratibu wa maafa walipata mafunzo kuimarisha uwezo wa utendaji katika mikoa ya Arusha, Morogoro, Kilimanjaro, Lindi, Mtwara na Singida. Aidha, jumla ya wavuvi 344 katika mwamba wa Ziwa Victoria na vijana 40 wa kujitolea katika mikoa ya Dodoma, Iringa, Songwe na Tabora walipata mafunzo ya uokoaji yaliyowaongezea uwezo wa kukabiliana na maafa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika kuendeleza ushirikiano wa nchi nyingine katika kushughulikia masuala ya maafa ikiwemo nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kusaini mkataba wa kuanzisha kituo cha huduma za binadamu na operesheni za dharura cha kanda ya SADC. Hapa lengo ni kuanzisha kituo hicho ili kusimamia utoaji wa huduma na misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama. Hii ni kutokana na ukweli kwamba masuala ya majanga hayana mipaka na hayana muda na yanahitaji jitihada za pamoja katika kuyashughulikia. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka katika kuendeleza uhusiano wa nchi nyingine, hivi karibuni nchi yetu imeungana na mataifa mengine duniani kutoa misaada ya kibinadamu kwa nchi zilizopatwa na maafa makubwa yaliyosababishwa vifo na majeruhi, pia uharibifu wa mali na mazingira. Nchi hizo ni pamoja na Malawi iliyokumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Freddy kilichotokea tarehe 13 Machi 2023 na nchi ya Uturuki iliyokumbwa na tetemeko la ardhi mwezi Februari mwaka huu. Misaada iliyotolewa kwa nchi ya Malawi ni pamoja na mahindi tani 1000, mablanketi 6000, mahema 50, fedha taslimu shilingi milioni 705, dawa za binadamu na helikopta 2 kwa ajili ya kusaidia uokoaji. Aidha, fedha taslimu dola za Marekani milioni 1 zilitolewa kwa ajili ya nchi ya Uturuki. Fedha 2023/24 serikali itaendelea na ujenzi wa kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa hapa jijini Dodoma, kuimarisha maghala, vifaa vya misaada ya kibinadamu kwa kuongeza vifaa vya kuendelea kutoa misaada kwa waathirika wa maafa. Hata hivyo, kila wizara na taasisi kulingana na majukumu yao watalazimika pia kuandaa vifaa vya maafa kutegemea na maafa yanayoweza kujitokeza kwenye wizara. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia uratibu wa masuala ya lishe. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali za lishe ili kuimarisha afya na hivyo kuwezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kutokana na umuhimu wa masuala ya lishe, tarehe 30 mwezi Septemba 2022 Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisaini mikataba ya wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa yote Tanzania bara kwa lengo la kuhakikisha kipaumbele kinatolewa kwenye masuala ya lishe, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha halmashauri zinatenga shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5. Vile vile alielekeza fedha zinazopangwa kutekeleza afua na lishe kutolewa kwa wakati na kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhamasishaji na utekelezaji wa afua za lishe bora na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vyakula vinavyohitajika kukamilisha lishe vinapatikana katika ngazi zote. Mheshimiwa Spika, maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais yaliongeza chachu ya utekelezaji wa masuala ya lishe sambamba na malengo yaliyoainishwa kwenye mpango jumuishi wa kimataifa wa masuala ya lishe na mwaka 2021/22 25/26. Aidha, katika mkutano wa 8 wa wadau wa lishe kitaifa uliofanyika Disemba 2022 mkoani Mara, mkakati wa sekta binafsi unaoainisha mikakati ya sekta hiyo kuiunga mkono serikali kuimarisha hali ya lishe nchini ulizinduliwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada mbalimbali za serikali na wadau Yapo baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ambayo ni pamoja na kupungua kwa udumavu kutoka asilimia 34.4 mwaka 2015-16 hadi asilimia 30 mwaka 2022 na kupungua kwa kiwango cha ukondefu kutoka asilimia 4.5 hadi 3.3 katika kipindi hicho hicho. Katika mwaka wa fedha 2022/23/24, serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango jumuishi wa pili wa kitaifa wa masuala ya lishe wa mwaka 2021/22 mpaka 25/26. Nitoe wito kwa wananchi kuzingatia ulaji sahihi wa vyakula mchanganyiko kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu wa masuala ya lishe. Lakini vile vile niwaombe wadau wa maendeleo na sekta binafsi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha hali ya lishe nchini. Swala la mazingira, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita kupitia katika kuweka msisitizo wa uhifadhi wa mazingira imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali pamoja na maboresho ya sera na sheria ili ziwiane na mahitaji ya sasa kitaifa na wala si kitaifa tu, pamoja na kikanda na kimataifa. Katika kutekeleza azima hiyo, serikali imeandaa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira wa 2020 kwa lengo la kutoa mwongozo wa hatua za kuchukua ili kutatua changamoto za mazingira nchini kwa kuzingatia sehemu husika na hatua mahususi zinazopaswa kuchukuliwa. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeandaa kanuni za biashara ya kaboni za mwaka 2022 na kutangazwa katika gazeti ya serikali kupitia GN 636 kwa lugha ya Kiingereza na GN 637 kwa lugha ya Kiswahili. Aidha, serikali imeandaa mwongozo kwa ajili ya kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu ushiriki wa wadau katika biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine serikali imeratibu ushiriki wa nchi kama katika mikutano ya kimataifa. Mikutano hiyo imekuwa na mafanikio na manufaa kwa taifa letu, ambapo kupitia mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania imepata miradi ya nishati jadidifu ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia, pia Taasisi ya Afrika 50 na Shirika la Nishati la Afrika kwa kushirikiana na kampuni ya China Renewable Energies. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira na kuchukua hatua za kupunguza uharibifu wa mazingira hapa nchini. Aidha, itaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na fursa biashara ya carbon. Vile vile taratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya mashirika ya mazingira ya mwaka 2021 na sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191 pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu mabadiliko ya sheria na sera ya mazingira. Uchumi wa bluu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wananchi juu ya kuibua fursa zilizopo kwenye uchumi wa bluu kupitia matumizi endelevu ya rasilimali maji kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira na ushirikishwaji wa jamii. Hatua zinazochukuliwa ni pamoja na kuendelea kukamilisha sera ya taifa ya uchumi wa bluu pamoja na mkakati wa utekelezaji. Sera hiyo italenga kukuza uwekezaji katika rasilimali za uchumi wa bluu, kuongeza fursa za ajira na kazi za staha kupitia shughuli za uchumi wa bluu na kuwa na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za uchumi wa bluu unaozingatia misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusu utawala bora. Serikali imeendelea kujenga uelewa kwa pamoja kwa wadau wote hususani wananchi kuhusu masuala ya kisheria, upatikanaji wa haki zao, kuongeza uwazi na kupunguza gharama. Vile vile serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kukamilisha rasimu ya awali ya ufasiri wa sheria kuu 219 na sheria ndogo 148 kwa lugha ya Kiswahili. Zoezi la ufasiri wa sheria kuu na sheria ndogo zote kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili ili kupanua wigo wa matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya sheria katika vyombo vya utoaji haki ikiwemo mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyenye jukumu la kutoa haki linaendelea. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea kutekeleza kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, kuimarisha mifumo ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na kuendelea kutafsiri sheria kutoka lugha ya Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo wa mashauri yanayowahusu na hivyo kuweza kupata haki zao.
Mfumo wa serikali TEHAMA. Serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya mfumo wa wake wa TEHAMA wa kubadilishana taarifa, ambapo hadi sasa jumla ya mifumo 60 ya taasisi 55 imeunganishwa na inabadilishana taarifa. Utekelezaji huo pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na mifumo michache inayobadilishana taarifa. Uunganishaji wa mifumo hiyo umeongeza tija na ufanisi katika kuwahudumia wadau hususan wananchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kurahisisha utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, kupunguza gharama za kutoa huduma ili kutoa nafuu kwa wanafunzi inayobadilishana taarifa. Ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali za kupinga ukatili dhidi ya watoto shuleni na nje ya shule. Katika mwaka 2022/23 hatua zilizochukuliwa ili kupinga ukatili huo ni pamoja. Mheshimiwa Spika, mwaka ujao wa fedha wa 2023/24 serikali itaendelea kufungua nchi kiuchumi kwa kuvutia wawekezaji na kutangaza vivutio tulivyonavyo nchini ikiwemo utalii vilivyoko hapa nchini, kuimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa na kutangaza fursa za utalii na uwekezaji katika sekta mbalimbali za maeneo ya kipaumbele hususan uchumi wa bluu na digitali. Mheshimiwa Spika, naomba nielezee hali iliyoko katika serikali kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutekeleza kwa vitendo zoezi la serikali kuhamia Dodoma kwa lengo la kurahisisha utoaji huduma za serikali kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeendelea na awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ofisi ya wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika mji wa serikali pale Mtumba Magufuli. Ujenzi huo umefikia wastani wa 60%. Aidha, kazi nyingine zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha taifa cha Msalato kitakachogharimu shilingi bilioni 165 na ujenzi wa barabara ya mzunguko yenye urefu wa kilomita 112.3 kwa gharama ya shilingi bilioni 221. Na kwa upande wa balozi na jumuiya za kimataifa, balozi za nchi za Ujerumani, Ufaransa, China na Umoja wa Mataifa zimefungua ofisi ndogo hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023/24 serikali itaendelea kukamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara, ofisi za taasisi na miundombinu ya kudumu kwenye mji wa serikali pamoja na kuendelea kuratibu uhamiaji wa taasisi. Sanaa, utamaduni na michezo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa kukuza utamaduni, sanaa na michezo imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha sekta hiyo kwa kuzingatia kuwa sekta hii ni chachu ya wa Kitanzania, utambulisho wa taifa, chanzo kikubwa cha ajira, kuimarisha afya pamoja na kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Spika, ili kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili ndani ya nje ya nchi, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kusajili vituo 30 vya kufundisha Kiswahili, na kati ya hivyo vituo 10 vipo katika balozi za nchi yetu nchini Korea Kusini, Ufaransa, Italia, Mauritius, Nigeria, Sudani, Zimbabwe, Uholanzi, Cuba na Umoja wa, na vituo 4 nje ya balozi zetu katika nchi za Afrika Kusini, Italia, Ujerumani na Ethiopia. Lakini tuna vituo 16 vya kufundisha lugha hiyo vimeanzishwa nchini. Aidha, kwa upande mwingine, Tanzania imesaini makubaliano na nchi ya Afrika Kusini kuwezesha nchi hiyo kutumia Kiswahili kuwa lugha ya kujifunzia na kufundishia katika elimu ya msingi. Vile vile serikali imeendelea kuimarisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwawezesha wasanii kuendeleza kazi zao kwa kuwapa mikopo na elimu ya ujasiriamali. Hadi kufikia Februari 2023 tayari imeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 kwa wanufaika 45 ambao ni wasanii na wadau wa sanaa. Mikopo hiyo imewawezesha wasanii na wadau wa sanaa kuandaa kazi bora zenye uwezo wa kuhimili ushindani katika soko la sanaa. Mheshimiwa Spika, kwa nafasi hii Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa motisha kwa vilabu vya ndani vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa kupitia goli la mama, ambapo amekuwa akitoa shilingi milioni 5 kwa kila goli linalofungwa. Sote tumeshuhudia Simba Sports Club almaarufu Wekundu wa Msimbazi wakijitwalia kitita cha shilingi milioni 50. Wakati huo huo klabu ya Young Africans Sports Club maarufu timu ya wananchi wakijitwalia shilingi milioni 40. Navipongeza sana vilabu vya Yanga na Simba kwa kufikia hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, na ni matumaini yetu sote kuwa vilabu hivyo na vingine vitakavyoshiriki mashindano hayo ya kimataifa vitaendelea kujituma na kupambana ili vikombe vya ushindi vije nyumbani. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwa mashindano haya. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023/24 serikali itaendelea kuratibu programu ya ukarabati wa viwanja vya michezo katika shule 56 katika mikoa yote Tanzania bara, kuratibu programu ya sanaa na michezo na kuanzisha ngazi ya mtaa kwa mtaa kuelekea ngazi ya juu ikiwemo Taifa Cup, kutenga maeneo ya michezo kwa lengo la kujenga miundombinu ya michezo na kuimarisha michezo katika ngazi ya mikoa na wilaya, kuhakikisha kazi za sanaa na utamaduni zinazoandaliwa zinazingatia maadili ya jamii ya taifa kwa ujumla, na kuendelea kutambua maeneo ya urithi wa utamaduni wa ukombozi katika mikoa na halmashauri za wilaya kwa lengo la kulinda, kuhifadhi na kuendeleza maeneo hayo, kuinua utalii wa kiutamaduni na kiukombozi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Katika mwaka wa 2023/24 Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuratibu utekelezaji wa sera na serikali ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi, kuratibu shughuli za maafa nchini, kuratibu shughuli za serikali bungeni, kushughulikia kero na malalamiko mbalimbali ya wananchi, kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali na kuratibu masuala ya kazi, maendeleo ya vijana, ajira, hifadhi ya jamii na huduma za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, nimeeleza kwa muhtasari baadhi ya shughuli ambazo serikali imetekeleza kwa kipindi kilichopita na mwelekeo wa kazi zitakazofanyika kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2023/24. Kwa kuhitimisha, napenda kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, wizara, taasisi za serikali, tawala za mikoa na halmashauri ziimarishe ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa nidhamu ya matumizi ya fedha pamoja na kutekeleza utekelezaji wa vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa bajeti ya mwaka 2023/24, hususani miradi ya kitaifa ya kimkakati. Mbili, wadau wote pamoja na serikali kwa ujumla waendelee kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika shughuli mbalimbali kama vile uwekezaji, biashara, tafiti na mipango mbalimbali ya maendeleo. Serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango kazi wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa, kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali, lakini pia wananchi na wadau wote. Tatu, viongozi wote wa serikali, dini, mila na vyama vya siasa, tuendelee kukemea kwa nguvu zote ushiriki wa sehemu yoyote ya jamii katika matendo yasiyoendana na mila, utamaduni na desturi za Watanzania. Hii ni pamoja na wazazi na walezi kushiriki kamilifu katika makuzi na malezi bora ya watoto wetu, kuweza kuwasaidia kuwaepusha kwenye vitendo viovu. Nne, serikali na taasisi ziendelee kuhakikisha mazingira ya biashara na uwekezaji katika wananchi yanaendelea kuimarishwa ili kuvutia uwekezaji wa ndani na uwekezaji kutoka nje. Tano, wizara na taasisi ziendelee kutenga fedha kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji na tathmini katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wataalamu wanaotekeleza jukumu hilo. Lengo ni kuwezesha utendaji wenye matokeo na kufanikisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Na sita, viongozi wa siasa, dini na wadau wengine wahamasisheni wananchi kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka ujao 2024. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nitoe makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023-2024 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba sana Bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 173 milioni 733 na 110,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 121 milioni 364 na 753,320 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 52 milioni 368 na 356,680 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Vile vile naliomba sana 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 bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 165 milioni 627 laki 8 na 97 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 160 milioni 458 na laki 877 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 169 na 20 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge mliokaa, niwakumbushe tu bajeti yenu ya bunge imesomwa hapa. Na watazama tu ili niwe naangalia ni wepi ambao hawaungi mkono bajeti ya bunge letu sisi wenyewe, na watazama. Ni bajeti ya bunge, kwa hivyo lazima muiunge mkono maana ni ya kwetu. Sasa mkiwa mmekaa nyinyi mtalipwa kutoka wapi? Hebu simameni. Simameni. Ni bajeti ya bunge, ni sehemu ya hii. Kwa hiyo simameni kwa heshima kabisa. Simameni kwa heshima. Mheshimiwa Esther Bulaya simama. Ndio utaratibu. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.